Proverbs 3:8 tutasomewa hiyo.
3
3:8.
Proverbs 3:8, Biblia inasema hivi. Proverbs ni Mithali 3:8. Bible inasema ya kwamba itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Amen. Itakuwa, wachana hiyo ya kwanza, ya pili, mafuta Mifupani pako.
Mifupani mwako.
Refreshing your bones. Praise God. The same, nataka nizishikanishe zote niseme pia Danieli 6:24, ajili ya muda hatutasoma. Kuna wale ambao walikuwa wameaccuse Daniel wakati waliposhikwa wakarushwa katika mahali ambapo simba walikuwa wamefungiwa, the place penye walitaka Danieli aliwe na simba. Wakati Danieli aliwekwa na hakuliwa na simba, wao walirushwa kwa hiyo tundu, na Biblia inasema kwamba kabla hata wafike chini ya hiyo cave, already simba alikuwa ameshavunja vunja mifupa yao. Praise God. Sijui kama unajiuliza mbona mwandishi akafikiria tu mifupa. Simba hakuwa na haja na mifupa, alikuwa na nyama, si ndio? Lakini mwandishi anasema kwamba kabla wafike already alikuwa amevunja vunja mifupa yao. Na hapo juu tumeambiwa kwamba Mungu atayatia mafuta mifupa. Praise God. Job 4:4, Jeremiah 23:9 and Hebrews 12 11:12 bado inaongea about the shaking of bones. Praise God. Mimi ni mwalimu wa biology, so allow me to take you through the biology class. I really wanted to be a medic, lakini sasa kwa dunia wanasema kijiji haikukuacha. So kabla kijiji ilikataa na mimi ikasema huwezi kuwa daktari. I really wanted to be one. Nimesimama hapa kwa uwezo wa mfupa. Praise God. Mifupa yangu yote ikitolewa sitasimama, nitamwagika. Praise God. Akili yangu, mfupa ukitolewa saa hii, akili yangu bado haitafanya kazi because it's not protected. Roho yangu haitapiga saa hii kama mfupa huu wa kifua utatolewa, because pia the heart needs to be protected. Praise God.
Amen.
Each and every part of your body needs a bone. Nyama ya mkono, ndio niinue mkono namna hii. Number one ni mfupa, number two ni nyama iliyo juu ya mfupa. Kwa hivyo hii nyama haitafanya kazi bila mfupa. So generally the whole body is made up of the bones. And that's why mwandishi wa Danieli anasema mifupa ilivunjwa vunjwa, because that is the important thing in your body. Praise God. Ninaileta hivi. Without Jesus, then the Christianity is not Christianity. Praise God. Tunahitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji wahubiri, tunahitaji kila kitu, tunahitaji utatu. But huo utatu umesimamishwa na yule aliyekuja kwetu ambaye ni nani? Yesu Kristo. The bone is important like that in your body. Praise God. So kumaanisha bila mfupa haupo. Na katika Ezekieli, bila huo mfupa Israeli ingepotea na ipotee. Lakini kwa sababu ya mfupa Israeli bado iko wapi? Preserved. Praise God.
Amen.
So mfupa unamaanisha uzima na nguvu. Now, how strong is your bone? Praise God.
Mbona unadhani Mungu alionyesha dry bones? Take an example, umebeba kijiti kibichi na kijiti kimekauka. Ni gani unaweza vunja kwa urahisi?
Imekauka.
Kibichi, kauka.
Imekauka. Imekauka.
Eh? Ni gani unahitaji nguvu mingi kuvunja?
Mbichi.
Praise God. Mbichi unaweza ibend whichever way you want. Mimi nilitoka msituni, tulikuwa tunaendaga tukichunga, tunatafuta bambu ikiwa ndogo, tunaikunja, tunaifunga, tunaacha inakomaa ikiwa hivyo. Finally unakuja kukata nini? Fimbo, si ndio? Now take a bamboo yenye imekauka ikunje hivyo, itakunjika? Haiwezi. Praise God. Today I want to talk about the dry bone which is hard to break. Hello? Praise God. How strong are you? How strong are you in waiting for the prophecy? Praise God. Sijui kama watu wananielewa. Kuna vitu ambavyo umekuwa ukiviomba kwa muda, but kwa sababu hauna uwezo wa kuvumilia zaidi, vimekupita. Praise God. Niliona picha mahali somebody was digging treasure, gold. Amelima, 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 akasikia amechoka, aka give up. And it was only a centimeter away. Aka give up, akaenda. Somebody was giving a testimony how he broke the Pacific broke. Kuna wale waogeleaji wa kutaka, siku hizi kila kitu inatusumbua ni breaking the record. Mtu alikuwa anaogelea from one continent to another continent. So walikuwa wanaenda na watu wake, ukiishiwa unawaambia nimeishiwa, wanakubeba mnaenda. So this guy aliogelea, akaogelea, akaogelea, akaogelea kabisa. Akasikia nimechoka. Aka give up. Wakambeba. Lakini wakamwambia we will show you one thing. The following day walimbeba na meli, wakampeleka paka penye alisema amechokea. Akarealize alikuwa amemaliza. Alikuwa anyoshe mkono, touch the bank. Praise God. Another pastor alitufurahisha from Bungoma, from Nandi. Alikuwa anaongea kuhusu a family which had an athlete. So kukawa na kuna hizi road races, watu wakikimbia cross country, unaona ukimaliza mtu anapewa 200,000, 500. So the race was in Nairobi. So kwao ni Nandi. So the family had only one cow and one good athlete. Kijana mdogo mwenye anajua kukimbia. So ndugu yake akapiga hesabu akasema, nataka tuende tujaribu na huyu kijana. Tunaweza shinda pesa mzuri akishinda hiyo race. Lakini pia hatuna pesa ya kuregister for that athletics. And then pia ukienda Nairobi ilikuwa mkae for like 4 days before the race, lazima uende practice practice kidogo ndio siku ya race ifanyike. Hatuna pesa pia za accommodation. So tufanye aje? Kitu ikamjia kwa mawazo, we have only one cow. See, we risk with this one cow. Tuuze, tuende tu register hiyo athletics. Then kijana akishinda turudi na ng'ombe mingi, si moja. So wakaagree, wakaenda wakaambia familia, familia ikakubali, ng'ombe ikauzwa. Mama alikuwa anaitwa Kiprop. Wakaenda Nairobi. Siku ya kwanza wakalala in a good hotel 7,000. Waliuza ng'ombe 80,000. Wakaregister. So the second day kauoga kakaanza kuingia kidogo. Instead of kulala ile hoteli mzuri, mnasonga tena chini kidogo, ndio pesa iwa sustain. So ikafika siku ya race. Firimbi ikapigwa, pip, race imeanza. Wakaanza. Kwa watu 5,000, Kiprop alikuwa around 4,000. Nakumbuka nini imeuzwa?
Ng'ombe.
Ng'ombe. Then race ikaendelea. Ah, jamaa akaona hapana, ng'ombe inaenda. So coach wake ambaye ni brother yake akaanza, Kiprop, kumbuka ng'ombe. Kiprop akisikia kumbuka ng'ombe anapita wengine 100.
Race ikaendelea, Kiprop sasa ako top 20. Tena brother yake akakimbia, amehaya pikipiki ya kumfuata. Kiprop, kumbuka ng'ombe. Kiprop tena anaongeza. Sasa wamefika finish. Cross country inakuwaga mnaingia ndani sasa ya uwanja kumalizia. Kuna kale kalapu mnapigaga kwa uwanja. Kiprop ako namba 3. Jamaa hataki namba 3, anataka namba.
Moja.
So aling'ang'ana sasa, huko huwezi ingia na pikipiki, ni mguu. Brother yake alitoka mbio akamwambia, Kiprop, kumbuka ng'ombe.
Ng'ombe.
Kiprop kusikia ng'ombe hakuwa namba 2, alipita namba 1, akakuwa namba.
Moja.
Praise God.
Amen.
Giving up. Giving up is the big problem with us. Some of us saizi tungekuwa tunaendesha magari mazuri. Some of us ndoa zetu zingekuwa nzuri zaidi. But because of giving up is the problem. Praise God. How strong are your bones? Zitaweza kuvumilia hapo mpaka zingoje the prophecy. The prophecy is about to come, but it will only come if the bones are available. So siweke mifupa yako nguvu. Praise God.
Amen.
When your deeds are good, it means that your bones are good. Watu wakumbuke tumemalizia huko chini akisema kwamba this is Israel, my chosen nation. The nation which is chosen must be good. So if you act good, then it means your bones are strong. Kama mtoto wa jirani anaweza kuja kwako na umserve chakula sawa na mtoto wako, then your bones are. Kama mtoto wa jirani yako na kamasi na umtoe, then your bones are strong. Praise God. Number 3. God is referring to Ezekiel as a son of man. Watu walipata hiyo kitu mahali? Alikuwa anamwambia aje? Son of man, can this bone live? Son of man, this is Israel that was slain. Kuna watu wanangoja Ezekiel akuje kuprophesy to them. Hakuna. Who is coming? Hello? Mungu hakuwa anajua jina la Ezekiel? Anajua, si ndio? Mbona anamuita son of man? Who's this son of man? Mark 10:45. Mwingine pia anaweza tusomea Matthew 24:30. Who's this son of man? Praise God. Nani amepata? Tunasoma tu moja, hizo zingine tutasoma baadaye. Ni gani imepatikana, Mark or Matthew?
Mark 10
Mark 20, Mark 10:45.
45. Biblia inasema hivi: kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe faida ya wengi.
Praise God.
Amen.
Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika. Huyu mwana wa Adamu ndio in English tunaita son of man. Nani huyo? Hapo jibu haijatoka bado vizuri. Si wacha Revelation ituconfirmie. Revelation itamtaja direct. Huyo ni nani? The son of man. Revelation 1:18.
Ufunuo.
Tazama, ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Praise God. That is verse 18. But ukianza verse 13 hapo juu inataja pia a son of man. Na huyo son of man ndiye ana ufunguo wa mauti. Nani ako na ufunguo wa mauti? It's Jesus Christ. So who's this person coming for your bones? It is not Ezekiel, it is Jesus Christ. Who is going to prophesy over your life? It is not Ezekiel, it is the Son of Man, who is Jesus Christ. Look unto the relationship you have with this Son of Man. He will not come for you if your bones are not strong enough. Praise God. So wacha tuweke our deeds light so that this Son of Man will prophesy for you and out of you will have Israel. And that's why I give an example of joy, the joy of last week and the joy.